Yo, mambo vipi Tanzania, muda wangu wa thejinnaz tunazibeba brand Tanzania. Karibu sokoni, karibu tena kwenye business battle, battle fulani la uhakika. Na imani uko poa kabisa, na mimi ni wako Mr. Ndeme hapa thejinnaz kutoka thejinnaz platform, na leo tungependa kukuletea nzima ya kuhusiana na subscribes wa kwake msanii maarufu kabisa kutoka hapa nyumbani Tanzania, Diamond Platnumz, kwa sababu tumeangalia kile ambacho tunaweza kusema kwamba unajua mwenye watu wengi ndio anapunguza kustruggle hasa kwenye game yetu hii ya Bongo, lakini imekuwa tofauti. Mwamba ana subscribes zaidi ya milioni 6, lakini ana struggle kufikisha watu milioni 1. Unadhani kwa nini Diamond kushindwa kufikisha watu milioni 1 licha ya kuwa na subscribes milioni 6? Hii inakupa picha gani kwa mkali huyu hapa kutoka nyumbani Tanzania? Diamond, ukiongelea masuala mazima ya subscribes kwa muziki wetu wa Afrika na Tanzania kwa ujumla, huwezi kuacha kumtaja Diamond kuongoza kabisa vizuri kabisa. Amekuwa na subscribes wengi sana kuliko wasanii wengi sana, lakini mapokeo yake ya kazi zake kupitia mtandao wa YouTube inakuwa tofauti kufikisha viewers wengi kwa wakati mdogo zaidi kama watu wengine ambao hawana watu wengi. Unadhani shida ni nini ambayo inapelekea kitu kama hichi hapa? Hebu shusha komenti yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Unajua kwamba watu wengi tunaangalia matokeo. Matokeo ya watu wengi ni nini? Kwa sababu ukitazama Alikiba ana watu milioni 1 kama na hivi, sijui kama kafika milioni 2 milioni 1 na, lakini anafikishaga viewers milioni 1 ndani ya masaa 24. Lakini ukitazama Diamond ameweka ngoma hii ya theben na yeye hii Why, lakini ameshindwa kufikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 24. Unadhani shida ni nini? Yaani tatizo liko wapi? Au watu walio subscribe account yake wengi hawako active? Kwa sababu unapoongelea watu milioni 6 afu unatafuta watu milioni 1 ndani ya masaa 24 na wakakosekana, ina maana watu wengi sana walioko kwenye account yake hawafuatilii vitu vyake, na sijui kwa nini, au wana kazi na kazi ambazo huwa wanazipenda, labda kuna kazi akiona tu anajua hii siwezi kuipenda na vitu kama hivyo, ndio maana anaamua kupotezea. Sijajua ni nini, labda mniambie nyinyi wadau wangu wa thejinnaz, hichi kitu kinachotokea mtu kuwa na subscribes milioni 6 afu kushindwa kufikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 24 inakuletea picha gani katika akili yako? Wale subscribes ni wa ukweli kweli au kuna forgery ipo kati ya hicho kitu? Au ni kama ni kweli basi watu wengi ambao wame subscribe account yake hawako active? Au wewe unalionaje hili hapa? Hebu shusha comment yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa kupitia thejinnaz platform, platform namba 1 ambayo iko tayari kuweza kutatua changamoto za masoko kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Kama unazalisha sabuni, unazalisha mafuta, unazalisha ubuyu, unatengeneza kitu chochote ambacho ni made in Tanzania, tutakusupport 100%. Jaribu kucheki na namba zetu 0653 28 38 90 ili kusudi tu tunakwenda sawa, au sio?